Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo kwa mchango wako. Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye hoja zilizoko mezani. Nianze kwa kuzipongeza kamati zetu mbili kwa hoja nzuri walizoweka mezani, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu na sisi ni sehemu ya kamati, mambo mengi ambayo wameongea tumeweza kupata engagement na kamati kama ambavyo ilivyo utamaduni, serikali pamoja na kamati za bunge zinazosimamia sekta tunafanya kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo tunakubaliana na mapendekezo ambayo kamati zimekuja nayo, na sisi kama serikali tumeyapokea masuala hayo ambayo wameyawasilisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umahususi tu nisemee maeneo mawili. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, yale yote ambayo yanahusiana moja kwa moja na hatua za kikodi ikiwemo jambo la refunds za masuala ya kodi. Kwa kuwa tuko kwenye mchakato muda huu wa mambo makubwa mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna jambo moja kubwa ambalo serikali inafanya la kurekebisha mifumo yetu ya kikodi kutoka kwenye masuala ya kianalogia ambayo shughuli hizi za ukusanyaji wa mapato zinazofanyika kwa namna ya mikono kwa mikono ama kwa madirisha kwenda kwenye automation. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshafanya hatua kubwa upande wa customs na tumeshafanya hatua kubwa upande wa kodi za ndani. Kwa upande wa customs nadhani tayari tumesha navigate ambapo tumeenda kwenye mfumo mpya na sasa tunamalizia malizia upande wa kodi za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ndilo lililokuwa linasababisha utaratibu wa kutoa refunds uchukue muda mrefu, utaratibu wa assessment uchukue muda mrefu, na hata utaratibu wa makusanyo ya kodi za miaka ya nyuma. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapokuwa tumekamilisha haya masuala ya kimfumo, tutaweza kutaja rasmi ni lini tunaweza tukatekeleza yale ya kupunguza muda wa refunds. Kwa hiyo hii tulisema wakati wa bajeti kuu, na sasa tunasema kwamba tunaelekea hatua nzuri kwenye masuala ya mifumo, na tukishamaliza masuala ya mifumo tutapunguza kwa kiwango kikubwa matatizo yaliyokuwa yanajitokeza yaliyotokana na backlogs ambazo zilikuwa zinasababishwa na ufanyaji kazi manually. Kwa hiyo hili, kwa kuwa tunaelekea sasa kwenye maandalizi ya masuala ya kodi, nadhani tutalitolea tamko pamoja na hili tuko kwenye hatua gani katika utekelezaji wake. Tunalifanya hili tukijua kwamba litaongeza ufanisi, na likishaongeza ufanisi litatutoa kwenye matatizo yaliyokuwa yanajitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya hivyo na tulifika hata kuvumilia matatizo ya aina hii ili tusiathiri masuala ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipata lingine linalohusiana na masuala ya garanti. Tumepokea kama serikali kwa sababu tutakuwa na muda mrefu wa kufanya engagement na kamati za bunge. Haya na yenyewe tutajadili kwenye kamati na tutayatolea matamko tutakapokuja kwenye kipindi kirefu ambacho tutakuwa tunajadiliana masuala ya bajeti. Yote kwa yote, tupongeze pia mjadala wa bunge. Bunge limetoa hoja nzuri, na Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako hili limeendelea kuthibitisha kwamba ni bunge lenye wabunge makini, na hata wapiga kura wasisite kuwarejesha tena wabunge hawa ambao wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kusimamia maslahi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha. Sasa ninawaita watoa hoja, na kama ambavyo nimeelekeza, kila mtoa hoja atatumia dakika zisizozidi 10 kukamilisha hoja yake. Na ninaanza na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi nyingine ya kuja kuhitimisha hoja ya kamati. Na awali ya yote niweze kuwapongeza na kuwashukuru.